Welcome to the Kingdom Voice program, brought to you by Bishop Steve Muriithi of Saints Celebration Family, Tena Estate, Nairobi. Every Saturday, 6 p.m. to 6:30 p.m. and a repeat on Tuesdays at 11 a.m. on MBCI TV. Stay tuned and be blessed.
Let's go to the book of Galatians chapter 3
Twende kwa Wagalatia sura ya 3
and verses number 13 and 14.
mstari wake wa 13 na 14.
Galatians chapter 3 verses 13 and 14.
Wagalatia sura 3 mstari wa 13 na 14.
Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. Verses 14. That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Read in Kiswahili.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Speak to us again, Lord.
Nena nasi mara tena Bwana.
We humble in your presence.
Twanyenyekea mbele zako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
I want us to go through what the Lord has put in my spirit.
Nataka tukashughulikie kile ambacho Bwana ameweka ndani ya roho yangu.
Discovering who we are in God.
Kutambua sisi ni kina nani katika Mungu.
Discovering who we are in God.
Kutambua sisi kina nani katika Mungu.
The Bible says that Christ has redeemed us from the curse of the law. Verses 13.
Biblia yasema Kristo ametukomboa kutokana na laana ya Torati. Mstari wa
He has redeemed us from the curse of the law.
ametukomboa kutokana na laana ya Torati.
That tells us there was a curse of the law.
Yatuelezea kwamba ile neno laana ya Torati,
There is what bound people in the past.
kuna kile kilichofunga watu hapo awali,
And before he redeemed us from the curse of the law, we operated upon that law.
na kabla sisi yeye kutukomboa kutokana na laana ya Torati, tulikuwa tunaenenda katika sheria hii.
When we talk about the law, there are the principles that guards that law.
Tunapoongea juu ya sheria, kuna kanuni zinazoongoza sheria hii.
So men walked according to the principles of that law.
Kwa hivyo watu wakaenenda kulingana na kanuni ya sheria hii.
They were controlled by what the law demanded of them.
Walitawaliwa na kila madai ya sheria juu ya maisha yao.
They were directed by what the law demanded of them.
Walielekezwa kutokana na madai ya sheria juu ya maisha.
And the Bible says Christ came to redeem us from the curse of the law.
Na Biblia inasema Kristo akaja kutukomboa kutokana na laana ya Torati.
And he has already redeemed us from the curse of the law,
Na tayari ametukomboa kutokana na laana ya Torati
having become a curse for us.
baada ya kufanyika laana kwa ajili yetu.
So there is a curse under the law
Kwa hivyo kuna laana chini ya sheria
that we could not get out of it.
ambao hatungeweza kujiondoa kutoka pale,
We could not deliver ourselves out of it.
hatungeweza kujikomboa kutoka pale,
But Christ came to redeem us, and he became the curse itself.
lakini Kristo akaja kutukomboa, na yeye mwenyewe akafanyika laana.
He did not deal with the curse away from it,
Hakushughulikia na laana kutoka pale,
but he decided to become the thing.
lakini yeye mwenyewe akaamua kufanyika hicho kitu,
He decided to become the object.
akaamua kufanyika hilo kitu.
Whatever was an instrument to destroy mankind,
Chochote kilikuwa kifaa ya kuangamiza mwanadamu,
he became that thing so that he can destroy that thing from himself.
yeye alifanyika hicho kitu ili akaweze kuangamiza hicho kitu kutoka maishani mwake.
I want you to see who God is.
Nataka uone Mungu ni nani.
The Bible says, and God created the world.
Biblia inasema na Mungu akaumba ulimwengu.
So whatever was created was in God.
Chochote kilichoumbwa kilikuwa ndani ya Mungu.
He said, let there be.
Akasema na kuwepo.
And whatever he said came out of him.
Na chochote alisema kikatoka ndani yake.
The earth that we see existed in God.
Dunia tunaona ilikuwa ndani ya Mungu.
He spoke it out.
Akanena na ikatokea.
He said, let there be.
Akasema kuwepo.
So he has the ability to become what he wants to become.
Kwa hivyo ana uwezo wa kufanyika kile ambacho anataka kufanyika.
And in this case, he became a curse.
Na mahali hapa akafanyika laana.
So that he will not destroy something away from him.
Ili kwamba asiangamize kitu kutoka kwake yeye.
He became the curse.
Alifanyika laana.
And the Bible says, cursed is everyone who hangs on a tree.
Na Biblia sema amelaniwa kila mmoja angikwaye msalabani.
He took the curse to himself.
Akajitwalia laana mwenyewe.
He became the curse himself.
Yeye mwenyewe akafanyika laana.
And then he walked to the tree
Kisha akaenda kwa mti
so that he can hang the curse
ili akaweza kuning'iniza ile laana juu ya mti.
upon the tree. He destroyed your curse upon the tree.
Akangamiza laana yako juu ya mti.
He destroyed your curse upon the tree.
Aliangamiza laana yako juu ya mti.
And I have good news today that you are not a cursed man.
Na habari njema leo hii kwamba wewe sio mtu aliyelaaniwa,
For Christ has redeemed us from the curse of the law.
kwani Kristo ametukomboa kutokana na laana ya Torati.
This is the month we celebrate the resurrection of Jesus.
Huu ndio mwezi tunasherehekea kufufuliwa kwake Yesu.
When we talk about the resurrection of Jesus, we are talking about the power of redemption.
Tunapoongea kufufuka kwa Yesu, tuongea juu ya nguvu ya ukombozi.
The power of redemption.
Ile nguvu ya ukombozi.
Whatever Jesus did about 2,000 years ago,
Chochote Yesu alifanya miaka 2000 iliyopita
it has an effect even today.
ina nguvu mpaka leo.
It has changed the lives of men.
Imebadilisha maisha ya watu
It will change the lives of men.
na itabadilisha maisha ya watu.
And now the Bible says Christ has redeemed us from the curse of the law,
Na Biblia inasema Kristo ametukomboa kutokana na laana ya Torati,
having become a curse for us.
baada ya kufanyika laana kwa ajili yetu.
For it is written, cursed is he who hangs on a tree.
Maana imeandikwa, amelaniwa angikwaye juu ya mti,
That the blessing of Abraham, verses 14, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus.
kwamba baraka ya Ibrahimu 14, kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu.
Why did he have to break the curse of the law?
Mbona ilibidi avunje laana ya Torati?
It was not possible for man to encounter the blessing of Abraham
Haikuwezekana mwanadamu kufikia baraka za Ibrahimu
when they were still under the curse of the law.
walipokuwa chini ya laana ya Torati.
When God blessed Abraham, when God blessed Abraham, the blessing was to go to his descendants.
Mungu alipobariki Ibrahimu, Mungu alipobariki Ibrahimu, baraka ilikuwa kufikia uzao wake.
But look at these people that were under a curse.
Lakini angalau watu waliokuwa chini ya laana.
Where there is a curse, there is no blessing.
Mahali kuna laana kuna baraka.
So for the blessings of Abraham to appear to us,
Kwa hivyo ili baraka za Ibrahimu itufikie sisi,
Jesus had to destroy the curse.
Yesu ilibidi angamize laana.
He had to deal with the curse.
Ilibidi akabiliane na laana.
Lift up your one hand and say, my curse is broken.
My curse is broken.
Say with me, the curse is broken.
The curse is
Whatever about my life, it is destroyed now.
whatever bound my life, it is destroyed.
Laana imevunjika kwa jina la Yesu.
Laana imevunjika kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Christ has redeemed us from the curse of the law,
Kristo ametukomboa kutokana na laana ya Torati,
that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles.
ili kwamba baraka za Ibrahimu iweze fikia mataifa.
How did it come upon the Gentiles?
Ilifikaje kwa mataifa?
In Christ Jesus.
Katika Kristo Yesu,
And the Bible says that we might receive the promise of the Spirit through faith.
ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
In Christ Jesus, we have the blessings of Abraham.
Katika Kristo Yesu tunazo baraka za Ibrahimu.
Whatever was spoken to Abraham,
Chochote kilichotamkiwa Ibrahimu
it is our portion through Jesus Christ.
ni sehemu yetu kupita Kristo Yesu.
Can I hear an amen?
Nisikie amen.
Galatians chapter 3 verses 29.
Wagalatia 3:29.
Let's read Galatians chapter 3 verses 29.
Tusome Wagalatia 3:29.
What does it say?
Yasemaje pale?
Read together with me. Let's go together. Read together with me. 1, 2, go. And if you are Christ,
Na nyinyi mkiwa wa Kristo,
Then you are Abraham's seed
Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
and heirs according to the promise.
na warithi sawasawa na ahadi.
Go verses 14 again.
Rudi mstari wa 14 tena.
And then we shall come back to 29.
Alafu turudi kwa mstari 29.
Let's read that one. Let's read together. One to go.
Some
That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus.
Christ Jesus
That we might receive the promise of the Spirit through faith.
we receive promise spirit through faith.
Now that you have become a seed of Abraham,
Sasa vile umefanyika uzao wa Ibrahimu,
the blessing that was spoken to Abraham's descendants,
baraka iliyotamkiwa juu ya uzao wa Ibrahimu
they are now pronounced into your life.
sasa zimetamkwa juu ya maisha yako.
Whatever was said about Abraham and his descendants, and now you have become Abraham's seed.
Chochote kilosema juu ya Ibrahimu na uzao wake, na sasa wewe umefanyika uzao wa Ibrahimu
According to the Bible, you are Abraham's seed.
kulingana na Biblia, wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Can you see it there in the name of the Lord?
Unaweza kuona hapo juu kwa jina la Bwana.
You are Abraham's seed.
Nyinyi ni uzao wa Ibrahimu,
And you're not only Abraham's seed, you are heirs according to the promise.
na sio tu uzao wa Ibrahimu, nyinyi ni warithi sawasawa na ahadi.
Abraham has become our father through Jesus Christ.
Ibrahimu amefanyika baba yetu kupitia Kristo Yesu.
And the Bible says in Genesis 22
Na Biblia inasema kwa Mwanzo 22 mstari wa 16,
and verses number 16, that with blessing I will bless you.
kwa baraka nitakubariki.
He said, God said, and said, by myself I have sworn,
Mungu asema, mimi mwenyewe nimeapa, asema Bwana,
says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son, 17, blessing I will bless you.
kwa sababu umefanya mambo haya na hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki.
I want you to take these blessings of Abraham.
Nataka upokeze baraka za Ibrahimu.
Let's read together. Blessing, I'll bless you. Want to go?
Twende.
Blessing, I will bless you. And multiplying, I will multiply your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashore, and your descendants shall possess the gates of their enemies. When did you become the descendant of Abraham?
Wakati gani wewe ulifanyika uzao wa Ibrahimu?
When you gave your life to Jesus.
Ulipopeana maisha yako kwa Yesu.
And when you gave your life to Jesus, he has made you to be a heir of Abraham.
Na ulipopeana maisha yako kwa Yesu, yeye amekufanya uwe mrithi wa Ibrahimu.
Say, I am a heir of Abraham.
I am a heir of Abraham.
Say it again, I am a heir of Abraham.
Mimi ni mrithi wa Ibrahimu.
So if you be a heir of Abraham, whatever was spoken to Abraham and his descendants,
Sasa ukiwa mrithi wa Ibrahimu, chochote kilisema juu ya Ibrahimu na uzao wake,
it is part of your life in Jesus' mighty name.
hiyo ni sehemu ya maisha yako katika jina kuu la Yesu.
I say it is part of your life in Jesus' name.
Nasema ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu.
So if you're looking for a great destiny, you are a heir of Abraham.
Kama utafuta hatima kuu, wewe ni mrithi wa Ibrahimu.
I say you are a heir of Abraham.
Nasema wewe ni mrithi wa Ibrahimu.
What are we heirs of?
Sisi ni warithi wa kitu gani?
What is Abraham going to give us?
Ibrahimu aenda kutupatia nini?
What was he given to God to release to us?
Kitu gani nilipewa na Mungu apeane kwetu?
The Bible says, and God called him the father of many nations.
Biblia sema Mungu akamwita baba wa mataifa mengi, alimbariki.
He blessed him. Genesis chapter 12 verses 3.
Mwanzo 12 mstari wa 3.
See what God is saying to Abraham.
Angalia kile Mungu amwambia Ibrahimu.
I will bless those who, And in you all the families of the earth shall do what? So are these blessings of Abraham?
Sasa katika baraka hizi za Ibrahimu,
If these are blessings of Abraham, then they come to us through Jesus Christ
ikiwa hizi ni baraka za Ibrahimu, basi zinatufikia sisi kupita Kristo Yesu, sababu sisi Ni warithi wa Ibrahimu.
because we are heirs of Abraham. I want us to declare today, whatever dominated your destiny against your will shall not prevail against you in Jesus' mighty name.
Nataka tutangaze hivi leo Yesu. Chochote kilitawala hatima yako dhidi ya mapenzi yako haitafaulu dhidi yako kwa jina kuu la Yesu.
Now that you have the knowledge you are a seed of Abraham.
Hasa vile umefahamu wewe ni uzao wa Ibrahimu.
The Bible says, I will bless those who bless you, Abraham.
Biblia inasema nitawabariki wanaokubariki Ibrahimu,
And I will curse him who curses you.
na nitalaani wanaokulaani,
And in you all the families of the earth shall be blessed.
na kwa kweli jamii zote za dunia zitabarikiwa kupitia wewe
So through you, as a descendant of Abraham, the families should be blessed in Jesus' name.
kama uzao wa Ibrahimu. Jamii ibarikiwe kwa jina la Yesu.
I say your destiny must be blessed, number one.
Hatima yako lazima ibarikiwe kwanza,
And the people around you must be blessed in Jesus' name.
na watu kando yako wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Lift up your one hand and say, I declare today.
I declare today,
I declare today, as a heir of Abraham, as a seed of Abraham, I am not cursed.
I declare today, as a heir of as a seed of, I am not cursed.
Jesus Christ lifted the curse from my life.
Jesus Christ lifted the curse from my life.
I am a blessed man.
I am a blessed man.
I am a blessed man through Jesus Christ.
I am a blessed Lord Jesus.
Whoever will bless me shall be blessed.
Whoever will shall be blessed.
Whoever dare curse me shall be destroyed.
Whoever they are shall be destroyed.
For I'm a seed of Abraham.
For I am a seed of Abraham.
Discover your potential in the name of Jesus Christ.
Tambua nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
God did not tell Abraham, you will go cursing those who curse you.
Mungu hakumwambia Ibrahimu kwamba utaenda ukilaani wanaokulaani.
He said, just discover that now you are blessed by me.
Anasema tugundua tu kwamba wewe sasa umebarikiwa na mimi.
Everywhere you go, your seed, wherever your seed goes, when they bless you, they will be blessed.
Popote utaenda, popote uzao wako utaenda, wakikubariki watabarikiwa, wakidhubutu kukulani
When they dare curse you, they will be cursed because you will not be cursed.
watalaniwa kwa sababu huwezi laniwa.
Say, this is my portion in Jesus' mighty name.
Sema hii ni fungu langu katika jina kuu la Yesu.
If you are a seed of Abraham, now you are in that level.
Ikiwa wewe ni uzao wa Ibrahimu, sasa uko katika hicho kiwango,
You are uncursable in Jesus' mighty name.
hawezi laniwa kwa jina kuu la Yesu.
Say, I and my children, we are uncursable for the blessing of Abraham through Jesus Christ appears to my life.
I and my children, we are for the blessing of through Jesus Christ appears to my life.
I am eternally blessed through Jesus Christ.
I'm eternally through Jesus Christ.
Amen. But now what must you do?
Amen.
You must destroy any curse that try to show up.
Sasa lazima ufanye nini? Upate kuangamiza kila laana ambayo inatokea.
Say, I declare today, any form of a curse, anything that looks like a curse, anything that hides itself, and it is a curse that tries to frustrate my destiny, I speak out today as a seed of Abraham.
I declare today, any form of a curse, anything that looks like a curse, anything that hides and it is a curse, tries to frustrate my destiny. I speak out today as a seed of Abraham.
I am a blessed man.
I am a blessed man.
As a seed of Abraham, I am a blessed man.
As a seed of Abraham, I am a blessed man.
I am blessed in the village.
I'm blessed in the village.
I am blessed in the city.
I'm blessed in the city.
I am blessed everywhere I go.
I am blessed where I go.
For I am a seed of Abraham.
I am a seed of Abraham.
I shall never be cursed.
I shall never be cursed.
In Jesus' mighty name.
Jesus mighty name.
If you believe, you shout it, amen.
Kama unaamini sema amen.
The Bible says you shall decree a matter,
Biblia sema utatangaza jambo
and the matter shall be established, and there shall be light on the way.
na hilo jambo linathibitika, na kutakuwa na nuru njiani unapofanya hilo tangazo katika jina la Yesu.
When you make that declaration in Jesus' name. Can I hear a better amen?
Nisikie amen bora.
There shall be light on the way.
Kutakuwa nuru njiani mwako, kutakuwa na nuru kwa hatima yako, kutakuwa na nuru kwa jamii yako, kutakuwa na nuru kwa siku zako za usoni, sababu wewe ni mrithi wa Ibrahimu.
There shall be light in your destiny. There shall be light in your family. There shall be light in your future. Because you are a heir of Abraham. You are a seed of God.
Wewe ni uzao wa Mungu.
Say, I am a seed of God.
Sema mimi ni uzao wa Mungu.
Mimi ni mbegu ya Mungu.
Mimi ni mbegu ya Mungu.
I am a seed of Abraham.
Mimi ni mbegu ya Ibrahimu.
Say amen.
Amen.
One man by name Mordecai.
Jamaa mmoja kwa jina la Mordekai.
And there was another man by name Haman.
Na kwa na mwingine pia aitwaye Haman.
Haman wanted to destroy Mordecai's people.
Haman akataka kuangamiza watu wa Mordekai.
And the Bible says when he went to Mrs. Haman,
Na Biblia inasema alipenda kutembelea Haman.
and he talked, when Haman went to the wife and told about what he was about to do, Mrs.
Haman alipoendea mke wake na kumwelezea kile anakaribia kufanya,
Haman said, don't joke around with the seed of God.
Nabii Haman akasema hata kucheza cheza na uzao wa Mungu.
Jews are a seed of God.
Wayahudi ni mbegu ya Mungu.
Mordecai is a seed of God.
Mordekai ni mbegu ya Mungu.
Esther is a seed of God.
Esther ni mbegu ya Mungu.
When you begin to joke around with the seed of God, you shall be destroyed.
Unapoanza kucheza cheza na mbegu ya Mungu, wewe utaangamizwa.
That is what Mrs. Haman said.
Hiyo ndio kitu Bi Haman alisema.
And I want to repeat that to the enemy of your destiny.
Nataka kurudia hiyo kwa maadui wa hatima yako.
That you are a seed of God.
Kwamba wewe ni mbegu ya Mungu.
I say you are a seed of God.
Nasema wewe ni mbegu ya Mungu.
Anyone that dares joke around with you to bring you down shall be destroyed by the owner of the seed.
Yote anajaribu kucheza cheza na wewe, kukuangusha, ataangamizwa na mwenye kumiliki mbegu.
I say shall be destroyed by the owner of the seed.
Ataangamizwa na mwenye kumiliki hiyo mbegu.
You cannot be destroyed in Jesus' name.
Wewe huwezi angamizwa kwa jina la Yesu.
You can never be brought down in Jesus' name.
Hawezi angushwa kwa jina la Yesu.
Your businesses shall rise because you are a seed of God.
Biashara yako itainuka kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu.
Your destiny shall rise because you are a seed of God.
Hatima yako itainuka kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu.
The Bible says, where they were casted down, a prophet spoke a word and said, there shall be a lifting because there is a seed of God.
Biblia inasema mahali waliangushwa, nabii akanena neno na kusema kutakuwa na kuinuka sababu kuna mbegu ya Mungu.
I speak like a prophet of those days and the prophet of today.
Naongea kama nabii wa siku zile na nabii wa leo.
There shall be a lifting in your life.
Kutakuwa na kuinuka kwa maisha yako.
There shall be a lifting in your ministry.
Kutakuwa na kuinuka kwa huduma yako.
There shall be a lifting in your family.
Kutakuwa na kuinuka kwa jamii yako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shout a better hallelujah.
Sema haleluya ya nguvu.
Whatever curse of the law was there,
Laana yote ya Torati iliyokuwa pale
it is broken because you are in Jesus Christ.
imevunjika kwa sababu kuna na Kristo Yesu.
I say it is broken through Jesus Christ.
Nasema imevunjwa kupitia Yesu Kristo.
Shout a better hallelujah.
Sema haleluya bora.
There are things that happen aloud in the lives of men
Kuna vitu ambavyo hutendeka kwa maisha ya watu
because of the curse of the law.
kwa sababu ya laana ya Torati.
They have not discovered it has been broken.
Hawajagundua kwamba imevunjwa.
You see, you have to discover it has been done.
Unaona, lazima utambue kwamba imefanyika.
And you apply it in your life.
Kama utaendesha kazi kwa maisha yako,
You can walk and walk thinking that it is well when it is not well.
waweza tembea ukidhania kwamba iko sawa na wakati mambo sio sawa.
Discover who you are in God, and you shall walk strong in Jesus' mighty name.
Tambua wewe ni nani ndani ya Mungu, na utatembea mwenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
May I hear better hallelujah.
Nisikie haleluya bora.
There are people today that are released to go and do what they can do.
Kuna watu leo hii ambao mwachiliwa waende wakafanya kile wanataka kufanya,
But there are limitations that tell them you can go as far as you want to go, but you can never acquire this.
lakini kuna vizuizi vinawaambia unaweza kwenda umbali ambao unataka, lakini huwezi pata hii kamwe, huwezi fanya hii,
You can never do this. Because there is a law that controls a family.
sababu kuna sheria inatawala jamii,
There is the law that controls your generation.
kuna sheria inatawala kizazi chako.
When we were young people, there's something we call beetle.
Tulipokuwa watu wachanga, kuna kitu tunaita beetle.
Beetle. Okay, a beetle is something, is it an animal or what is it? It is an insect
Basi ni mdudu,
that comes from the cow dungs. It inhabits in the cow dungs.
ni yule mdudu ambao hufanya makao kwa kinyesi ya ng'ombe.
Are we now together?
Sasa tuwapatana, si ndio?
Can you see that thing?
Unaweza ona mdudu?
The beetle.
Huyo mdudu
Now, wewe umeiona?
nimewahi kuiona.
So inaitwaje?
Jina yake sija.
Okay.
Amen.
Now, that beetle.
Sasa huyu mdudu,
Now, I know the beetle that is in our land, it is the beetle that is here.
Najua huyu mdudu ambaye yuko upande wetu kule ndio anapatikana hapa pia.
Now, this is what we used to do.
Sasa tungeweza fanya namna hii.
When we were boys, we used to tie the beetle with a string.
Tulipokuwa vijana wadogo, tungeweza funga huyu mdudu kwa kamba.
It makes funny noise.
Utoa kelele za kushangaza.
Is that the beetle I'm talking about?
Je, huyo ndio wadudu ambao anaongea, mnaelewa?
So we are together.
Kwa hivyo tupatana.
It used to make funny noise.
Ingetoa sauti za kwa ajabu ajabu.
And we could release it slowly by slowly.
Alafu tungeiachilia pole kwa pole.
You have a long kamba.
Unakuwa na kamba ndefu.
And you release it slowly by slowly.
Unaiacha iende pole pole.
And it could go, it could fly.
Na ingeweza enda ikipaa.
And once it flies, you could bring it back.
Na inapopaa ungevuruta tena.
You had the authority to make it fly,
Ulikuwa na mamlaka ya kufanya apae
and you had the authority to bring it back.
na una mamlaka ya kuvuruta rudi.
So we were happy to see it go
Kwa hivyo tulifurahia kuona akienda
and happy to see it come.
na kufurahia tukiona anarudi.
We were controlling its area,
Tulikuwa tunatawala kuenenda kwake,
the area of its operation.
eneo lake la kutenda kazi.
And today, beloved of God, there are people who have been tied from their village
Na leo hii wapendwa wa Mungu, kuna watu wamefungwa kutoka mashambani mwao kama wadudu hawa.
like beetles. You can go to Kisumu, but we will control how far you can go.
Waweza enda Kisumu, lakini tutazuia ule umbali ambao utaweza kwenda.
Financially, we shall control how far you can go.
Kifedha tutatawala umbali wako.
People who are controlled like beetles, you get good jobs, but because you are controlled like a beetle, you cannot acquire anything.
Watu wanaotawaliwa kama wadudu hawa. Pata kazi nzuri, lakini kwa sababu watawaliwa kama yule mdudu, huwezi pata chochote.
I came to say to you, beloved of God, the curse that controls your family shall not dictate your destiny in Jesus' name.
Kuambia wapendwa wa Mungu, ya laana Bwana tawala jamii yenu, haitatawala hatima yako kwa jina la Yesu.
I say again, it shall not dictate your destiny in Jesus' name.
Haitatawala hatima yako kwa jina la Yesu.
Shout with me and say, I destroy.
I destroy.
I destroy that power that controls my life from my village.
I destroy that power that controls from my village.
Thou power, be destroyed now by the blood of Jesus.
Thou be destroyed now by the blood.
I shall not be monitored.
I shall not be monitored.
I shall not be controlled by the village powers, by the town powers.
I shall not be controlled by the village power, by the town.
I shall be controlled by the redemption of our Lord Jesus Christ.
I shall be controlled by the redemption of our Lord.
I am redeemed.
I am redeemed.
I am delivered in Jesus' mighty name.
I am delivered. And Jesus mighty.
Shout amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so you shall not be controlled.
Kwa hivyo hutatawaliwa.
You shall not be controlled.
Hautatawaliwa.
The people who dictate how far you can go, they will see things happening in your life.
Watu wanaamrisha umbali ambao utakwenda. Utaona mambo yakitendeka kwa maisha yako.
And they will wonder what has happened around your life, because Jesus has conquered for you in Jesus' mighty name.
No. Na utashangaa nini atendeka kwa maisha yako sababu Yesu amekushindania katika jina la Yesu Kristo.
Shout a better hallelujah.
Sema hallelujah bora.
I feel energized for spiritual warfare.
Nahisi nimetiwa nguvu kwa vita vya kiroho.
Can we do some warfare in Jesus' name?
Tunaweza fanya vita katika jina la Yesu.
Lift up your one hand in the name of the Lord.
Inua mkono mmoja kwa jina la Bwana.
Say, I declare today,
I declare today,
as I sit in the presence of God,
as I sit in the presence of
thou altars, thou altars, thou territorial spirits from my village that control me in the city, I render you powerless.
thou altar, thou altar, thou territorial from my village that control me in the city, I render you powerless.
I send the blood of Jesus against you now.
I send the blood of Jesus against you now.
I send the blood of Jesus against you now.
I send the blood of Jesus against you now.
Thou altars, break now by the blood of Jesus.
Thou altar, break now by the blood of Jesus.
Break now by the blood of Jesus.
Break now by the blood of Jesus.
I send fire, the fire of God upon the foundations of my village, upon the foundations of where I come from.
I send fire, the fire of God upon the foundation of my village, upon the foundation where I come from.
I send fire, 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 to destroy the foundations that are against my destiny.
Send fire, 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 destroy the foundation that are against my destiny.
In the name of Jesus, I declare any power that monitors my life from where I am born, I destroy, I destroy, I destroy by the word of God, not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord.
In the name of I declare any power that monitors my life where I'm bound, I destroy, I destroy, I destroy the word of God, not by might, not by power, Spirit of the Lord.
I disconnect myself from the source of my problems, from the source of my troubles.
I disconnect myself from the source of my
I disconnect myself in the name of Jesus.
I disconnect myself in the name of
I conquer in the towns.
I conquer in the house.
I conquer in the cities.
I conquer
I conquer in the village.
in the from now,
From now, for I'm a seed of Abraham.
from the seed of Abraham, in Jesus' name.
In Jesus' name. Shout amen.
Sema amen.
I see you conquer in Jesus' name.
Naona ukishinda katika jina la Yesu.
I see you dominate in Jesus' name.
Naona ukitawala kwa jina la Yesu.
You shall dominate from the city.
Utatawala kutoka mjini.
You shall dominate from the towns.
Utatawala kutoka mjini.
You shall dominate from the village.
Utatawala kutoka mashambani.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Can I hear an amen?
Nisikie amen.
Your presence is heaven to me.
Thank you for watching the Kingdom Voice program. We believe you have been blessed. Welcome to our services at Saint Celebration Family, Tena Estate, Nairobi. For prayers, contact us through 0701 778 781 or 0721 830 645. Until next time, God bless you.